Kwa majina mimi naitwa Elibariki Emmanuel Kingu, mbunge wa jimbo la Singida Magharibi kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli kwa dhati kabisa, kwanza nitumie nafasi hii kwanza kumpongeza sana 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 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa uzinduzi ambao kwa kweli umefanyika jana Marekani, uzinduzi wa Royal Tour, stage ambayo inakwenda kupromoti na kutangaza vivutio vya kitalii vilivyopo nchi ya Tanzania. Mimi ninapongeza hili kwa sababu kubwa mbili. Kwanza, ukiangalia kwa mfano nchi ambazo zinafanya vizuri sana, kwa mfano ukiangalia mataifa kama Singapore, ukiangalia mataifa kama Indonesia, ambavyo hivi karibuni sisi tulisafiri na wabunge wa bunge la dunia, tulikuwa nchini Indonesia katika mji wa Bali. Mataifa yale ukiangalia naturally hawana vivutio vya kitalii ambavyo vinapatikana katika taifa la Tanzania. Lakini ukiangalia nchi kama Indonesia, kama Singapore, wanapata watalii zaidi ya milioni 16 kwa mwaka. Kwa hiyo juhudi zinazofanywa na rais, hakika hicho ndio kilikuwa kilio hasa cha sisi wabunge, kimekuwa kilio cha sisi wa Tanzania kuona kwamba vivutio vilivyopo Tanzania vikitangazwa vikafanyiwa marketing ya kutosha, tuna uwezo kabisa wa kuattract watalii wasiopungua milioni 20 kwa mwaka, na taifa letu likapata mapato ya fedha za kigeni katika kuhakikisha kwamba utekelezaji wa shughuli za miradi na kuwaletea wananchi maendeleo, utalii unachangia kwa kiwango kikubwa katika kuinua uchumi wa taifa. Kwa mfano ukichukulia nchi, mimi nimetembelea nchi nyingi duniani, nimetembelea nchi nyingi sana. Kwa mfano ukienda pale Misri, Misri wanapata watalii kuanzia milioni 9 mpaka milioni 15 kwa mwaka. Lakini ukiangalia pale Misri, sawa, wana vivutio vya utalii kwenye mapyramids na kwenye mambo yale ya archives ambazo zimehifadhi kumbukumbu za watu wa watawala wa zamani. Lakini ukiangalia kwa taifa kama la Tanzania, vivutio tulivyo navyo, vivutio vya Ngorongoro Crater, Serengeti, mbuga mbalimbali za wanyama, historia za biashara ya utumwa Bagamoyo, Pangani, Zanzibar, Mafia na maeneo mengi yenye vivutio vingi vya utalii. Nina imani kabisa kwa juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais, naona kabisa tuna uwezo mkubwa wa kwenda kuvuta mtaji mkubwa wa watalii wanaoingia katika taifa letu na hivyo kuongeza pato la taifa. Na mimi nasema tusiishie kwenye initiatives zinazofanywa na rais peke yake. Bado Wizara ya Maliasili na Utalii, mawaziri pamoja na watendaji wa wizara wana jukumu la kuja na mipango mikakati ya ubunifu, sababu hili ni wazo la Royal Tour, ni wazo la rais. Wanatakiwa katika nafasi zao katika level ya ministerial sasa na katika level ya utendaji, bodi za utalii zibuni zije na mikakati ambayo itaweza kuongeza kwa kiwango kikubwa idadi ya watalii. Tusiogope kuinvest, tusiogope kuinvest, tuweke fedha nyingi kuinvest, tujitangaze na pia tuvute mitaji ya mashirika makubwa ya ndege yaanze kufanya direct landing kwenye nchi yetu. Kwa mfano juzi sisi tulikuwa Indonesia, tuna mashirika makubwa ya ndege kama Garuda wako tayari kuanza kuweka flight direct kutoka Indonesia kuja mpaka Tanzania. Tuwe na direct flight kutoka Marekani kuja Tanzania. Tuwe na direct flight zinazotoka mataifa makubwa ambayo yanaweza kutuletea watalii moja kwa moja, ndege zao zije zitue katika taifa letu. Mimi nawaambia kwa juhudi hizi, kama tukiendelea kufanya compliment, nina imani kabisa serikali inaweza ikasaidia kuhakikisha kwamba tunaweka hatua kubwa kutoka kwenye watalii milioni 1.5 ambao ni wadogo sana kwa nature ya vivutio ambao taifa letu linavyo, na hivyo kuisaidia taifa letu kuwa na watalii wengi na kuongeza pato la taifa.
Macho Media, thamani kwa wote.